Let's go to some good news now, and there is hope for the end of the animosity between the Turkana and Pokot with the construction of the first ever slaughterhouse in the area. The abattoir is the latest project in the quest to eliminate cattle rustling between the two communities.
Na kama wewe una kabisa, una mali, ng'ombe, mbuzi, punda na ngamia, wewe sio mtu, yani wewe sio mtu ambaye uko recognized kwa hiyo community.
For the Turkana community, livestock remains the most priceless commodity. Their arid lands are known for cattle rustling, a practice that has seen many lose not just their lives, but herds of livestock. It is not common for Turkanas to sell their livestock. 18-year-old Jackson Ekope, a herdsman, tells us why.
Unajua kwamba watu ambayo wanachunga mahali hawakubali sana ng'ombe wanyama kuuzwa kila saa, kwa maana raia huku wakiwa na njaa ndio maana wanauza, ama ugonjwa wa wanyama ama ugonjwa wa watu, ndio wanakubalia kuuza hiyo ng'ombe au mbuzi.
Livestock here are prone to disease and fierce competition for resources. This was one of the major reasons that led to the construction of the Lomidat slaughterhouse in Turkana, the first of its kind in northern Kenya.
Kuna shida kubwa sana ya ugonjwa ambayo ni ya hydatid, na ndiposa hiyo idea ya kujenga Lomidat ilitokana na hiyo. Wale waliojenga kiwanda hichi ni NGOs na kwamba hawahusiani na mambo ya kufanya biashara, ndiposa kukajengwa cooperative ya Waturkana.
Waturkana kwa muda mrefu sana mumesema wapi soko ya mifugo yetu, badala ya kupeleka ng'ombe ambaye iko hai, ikifika milima ya Pokot huko kwanza inaumia na baridi.
Since 2009, the slaughterhouse unveiled a SACCO to enable locals to buy livestock on credit, sell and make profit. However, many claim that they have not felt the direct benefits.
Ukisema kwamba hii Lomidat inaleta faida, onesha faida ya Lomidat iko wapi?
Kilo ya ng'ombe inatakikana iwe 150, 160. Hapa hivi tumefinyiwa.
However, local area leaders insist that this initiative will help them gain from their stock and, most importantly, fight cattle rustling.
Tunachukua registers, tuko na register. Unapoleta mnyama wako tunajua umetoa wapi, jina ya yule ambaye ameuzia abattoir.
Once the meat is brought in, it is preserved and transported to Nairobi in vehicles with refrigerators twice a month. The aim is to slaughter 300 cattle and 600 small stock every day.
Ni muhimu kuuza mifugo kama bado iko katika hali mzuri.
Ng'ombe yako ama mbuzi yako haitakufa kama wewe mwenyewe unaona.
Dorcas Wangira, KTN